Unazungumza nini? Mbona sikuelewi? Yaani unazungumzia nini? Bora hata nimekuona mume wangu. Si ndio nimekutana tena na Chibu njiani. Yaani sijui ana jambo gani yule kaka. Yaani nimekutana naye anajaribu kuzungumza vile vile kama alivyokuwa ananiambia siku ile. Sasa mimi nashindwa kumuelewa anazungumzia nini.
Na mimi nimekutana naye juzi, lakini kila akijaribu kuongea nashindwa kumuelewa anaongea nini.
Sasa itakuwa anasumbuliwa na nini yule kijana?
Sasa hapo twende mimi na wewe. Inawezekana tukiunganisha akili zetu tunaweza tukamuelewa.
Sijui.
Sawa mke wangu? Twende tukamsikilize.
Ah, Mr. and Mrs. Gama. Naona mnatoka mtoko.
Mtoko wapi ndugu yangu? Tunaenda kwa Chibu.
Kwa Chibu? Chibu anaumwa.
Au tatizo lake lile lile. Anahitaji azungumze lakini anachozungumza haeleweki. Kwa hiyo tumeamua tuungane, twende kwa pamoja tukamsikilize.
Basi twendeni wote huko huko.
Twende.
Mbona mtu mwenyewe hataki kuongea sasa?
Ongea kaka Chibu, tupo kwa ajili yako hapa.
Chibu ongea Chibu.
Chibu ongea basi.
Umesikia Chibu? Msafara wote tumekuja kwa ajili yako. Kwa wewe ndo kuongea kila kitu kinachokusibu. Sawa?
Naona amekataa kuongea. Wakati nikikutana naye anaongea tu vizuri. Mwenyekiti, nimekuja.
Karibu.
Nimekuja kwako, kuna tatizo. Kuna kijana mmoja yule anaitwa Chibu. Kila nikikutana naye nadhani kuna kitu ambacho huwa anajaribu kuzungumza alafu mimi nashindwa kumuelewa. Na sio mimi tu. Kila anayekutana naye anazungumza kiasi kwamba yani unahisi anakuambia kitu fulani kina umuhimu, lakini kwa kuwa sisi tunashindwa kumuelewa ndio hivyo tunashindwa kujua anazungumza nini.
Chibu huyu huyu mlemavu wa kuongea?
Huyo huyo. Sasa mimi nimekuja kwako mwenyekiti, nataka utusaidie, tunafanyaje ili tuweze kujua yule kijana anahitaji kuzungumza nini? Uende kawa kina umuhimu kuliko hata sisi tunavyopozia.
Mimi nimekusikia vizuri sana, nimekuelewa. Kwa mimi sina utaalamu huo. Ila kuna rafiki yangu yuko kijiji cha pili. Nitajaribu kuzungumza naye anitafutie mtaalamu wa kuongea na watu wenye ulemavu kama wa Chibu, ili tuweze kujua anasumbuliwa na kitu gani. Huenda hilo tatizo lake likaja kuwa lina faida kubwa sana katika kijiji chetu. Ama kuna maafa anataka kutokea, sisi hatuwezi kumuelewa.
Kwa ni lazima tumtafute mtu mtaalamu wa hayo mambo ili tuweze kujua nini kinamsibu. Na nakuahidi nitafanya hivyo.
Hapo nadhani itakuwa ni vizuri sana. Tena itakuwa imesaidia.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Asante.
Mtaalamu, vipi, una lolote la kuongea?
Mwenyekiti, huyu bubu anachokisema kuwa ameshuhudia mauaji na chanzo cha mauaji hayo ni mali za urithi. Kwa maelezo yake zaidi anayotoa huyu bubu kuwa aliyehusika na hayo mauaji ni kijana ambaye ni mnene, mfupi kidogo na anaye uchebe, amenyoa panki. Sasa sidhani nyinyi kama mwenyekiti na dada hapo mnamfahamu.
Huyu kijana mbona kama namfahamu? Na haishi mbali na hapa.
Bona sekurafu emhlabeni, ingane zethu zilala ngendlala, Baba cela intethelelo.
Jamani, mpaka na tabia mbaya huyu.
Wewe.
Jamani, jamani, simpige jamani, nisikilizeni.
Mimi naua huyu.
Tayari nimeshaongea na wagambo wako njiani kuja kumchukua. Acheni sheria ifuate mkondo wake.
Watakuta maiti.